TOC miaka 7 ijayo. Toangoma Outreach Center miaka 7 ijayo. Ninapenda siku ya leo tujaribu kuangalia maendeleo yetu critically. Critically. Tujifanyie angalau kidogo kitu kinachoitwa critical analysis. Critical analysis maana yake unajifanyia uchambuzi wa kuweza kuona mafanikio ulionayo, kuona mapungufu ulionayo, kuona kasoro ulizonazo, lakini pia kuona nguvu au uwezo ulionao, ili tathmini hiyo ikusaidie kufika kule unakotaka kufika. Critical analysis. Kwa hiyo unajifanyia uchambuzi ambao haujihurumii. Hata pale ulipokosea unajiambia kwamba hapa nilikosea na ndio maana sikupata matokeo mazuri. Sasa najua hatuwezi tukafanya kwenye ibada kama hii, lakini angalau tutaambizana vitu viwili vitatu. Hatuwezi kufanya uchambuzi wa kina kwa pamoja hapa kwenye ibada kama hii, lakini angalau tuambizane mambo mawili matatu, mambo machache tu. Mimi nataka labda pengine, labda nianzie hapa. Ninaomba wewe ambaye hata kama hukuwepo kwenye ibada ya kwanza pale Sebeni 2008, lakini ndani ya 2008 ulijiunga na kanisa hili kwa kuokoka au kwa kuhamia. Na mzee Swai ilikuwa ni 2008 ile au mwaka unaofuatia? Ehe. Haya, kwa kuna mzee Swai na familia yake. Naomba mnyoshe mkono, namuona na mama Swai pale, asante sana. Hao ni wa 2008, na maana hawa wamedumu hapa kanisani kwa muda wa miaka mingapi? 18. Walioongezeka 2009. 2009 mzee Banali na familia yake. Aha, kumbe Pastor Lucia na wewe ni 2009 eh? Ala, kweli wewe ulikuja tumeshahamia hapa. Ehe. Okay, 2009 hiyo hapa. Asante sana. Kumbe ni tangu 2009. Kwa hiyo huyu ana miaka 17 hapa kanisani. Walioongezeka ndani ya miaka 5, maana yake hapo sasa ni 2008, 2009, 2010, 11, 12, ndani ya hiyo miaka 5. Ehe, naona na mama Abu pale, kina Floriani, Faustina Maeda. Asante sana. Hawa ni ndani ya ile miaka 5 ya kwanza. Ndani ya miaka 10 ya kwanza, sasa hapo ongeza 5 nyingine. Ehe. Ehe. Asante sana. Mzee Jimmy, wewe uko kwenye fungu lipi? Uko neutral. Jamani, huyu mzee Jimmy ndiye aliyenipokea huyu. Ndiye aliyenipokea huyu. Kwa hiyo mtu wa kwanza hapa Toangoma kufahamiana naye ni mzee Jimmy. Ila alinipokea akiwa mshirika wa rafiki yangu. Yaani rafiki yangu ndiye aliyeniconnect naye. Anaitwa Mchungaji Longino, alikuwa mchungaji wake, tulisoma naye chuoni. Kwa hiyo nilipojua kwamba anatoka maeneo haya katika kujifunza, kwa hiyo alinisaidia angalau kunielekeza chocho za huku. Kwa hiyo akanipa connection kwamba nina mshirika wangu huko na yuko huko huko Toangoma, akaniconnect na mzee Jimmy. Lakini aliendelea kuwa mshirika kule, mara moja moja anatutia moyo. Baadaye kabisa ndo akaja na yeye akafanya uamuzi rasmi wa kuwa hapa. Ilikuwa mwaka gani mzee wangu?
Nafikiri ni hiyo ya 2009.
2009. Okay.
Sababu ujauzito ambao nimemkuta akiwa.
Aha, kumbe ndio alama hiyo. Safi sana. Yaani alama ni umri wa tangu, yaani wa kabla hawajazaliwa Danieli na nani? Na Dorcas. Wale wamezaliwa wakiwa hapa ni washirika. Yaani walianza kuwa washirika wakiwa tumboni mwa mama yao. Unaona eh? Bwana Yesu atusaidie sana. Walioongezeka sasa kutoka 10 sasa, wale ambao Mmekuwa sehemu ya TOC katika hii miaka 8 sasa. Maana yake hapa ni kuanzia mwaka gani? Miaka 8 sasa iliyofuata. Maana yake wewe ambaye hauko kwenye fungu la ile la miaka 10 iliyotangulia, upo sasa kwenye fungu la sasa, hata kama umejiunga jana, hebu nyooshe mkono namna hii. Okay. Asante sana. Kwa hiyo ninyi mko wengi zaidi. Kuna kitu fulani hapo ambacho nataka tukiangalie kwa pamoja. Yaani tukiangalia kwa pamoja alafu tugundue kwamba something might be wrong somewhere. Kwamba inawezekana kuna mahali vitu fulani haviko sawa. Sasa ukiangalia takwimu zetu, tumefanya mapitio ya ni kama tumefanya sensa fulani hivi kujihesabu tuko nani na nani. Tumejikuta kwamba watu wazima wanaume kwa sasa tupo 58, wanawake 78, jumla watu wazima ni 136, watoto wa kiume 26, wa kike 31, jumla 57. Kwa jumla ya watu wazima na watoto tupo 193. Inawezekana tukaongezeka kidogo kama kuna watu ambao kwa bahati mbaya wamesahauliwa hawajaandikwa kwenye orodha. Tutakuwa kwenye 200 labda na kidogo hapo. Sasa kwa wale ambao mmekuwepo muda mrefu, mtakuwa mashahidi ya kwamba idadi hii ni ya muda mrefu. Idadi hii ni ya muda mrefu. Kanisa lilikuwa kwa kasi nadhani ndani ya miaka kama 5 hivi ya mwanzo, 5 mingapi hivi, kutoka kwenye familia moja ya mchungaji tukaongezeka sasa familia ya Mzee Swai, familia ya Sadoki na nyingine na nyingine na nyingine. Kwa ni kama ilienda kwa kasi. Lakini katika miaka kama 10 hivi au zaidi, idadi yetu inacheza hapo hapo, yani kwenye 150 hapo kwenda 200 inagoma kupitiliza kwenda 200 na zaidi. Watu wazima idadi inakuwaga ni hii hii, kwa maana ya kwamba 100 na kidogo, 100 na kidogo, 100 na kidogo, 100 na kidogo, yani tunacheza tu hapo hapo. Na hili linathibitishwa na idadi ya waliopo sasa ukilinganisha na idadi ambao walikuwepo, yani ile miaka 10 ya mwanzo. Swali, hao waliokuwepo miaka 10 ile ya mwanzo wengi wako wapi? Kwa sababu waliopo hapa ni wachache, wengi ni ninyi ambao mmeongezeka hii miaka 8 ya sasa hivi. Sasa kuna ambao ndio hivyo tayari wamepumzishwa na Bwana, wanasubiri ufufuo. Ni wachache wa namna hiyo. Kuna wengine waliohama kwa maana hawapo Dar es Salaam tena. Kuna wachache watakuwa waliohama kanisa, lakini kuna waliorudi nyuma. Sasa hayo hauwezi ukayaepuka, lakini kama idadi ya watu wanaopungua inakuwa kubwa mno kuliko ya watu wanaoongezeka, lazima tatizo linakuwepo, kwa sababu kanisa halitarajii kuwa na watu wale wale siku zote. Ni lazima watu tu watapungua, ila inatakiwa wanaoongezeka wawe wengi kuliko wanaopungua. Kwa hiyo kukua kwa kanisa kiidadi kunatokana na kwamba idadi ya wanaopungua, labda kwa kuhama, labda kwa kurudi nyuma, labda kwa kufa, ni ndogo kuliko idadi ya wale wanaoongezeka. Kwa kasi ya kuongezeka ikiwa kubwa kuliko wanaopungua, kanisa litakuwa linaongezeka kiidadi, takwimu yake idadi itakuwa inakuwa kubwa. Lakini kigezo kingine ni idadi ya wakazi katika eneo hili la Toangoma. Tunapoanza huduma 2008, ukiangalia kwa mfano ukanda huu, nyumba nyingi hazikuwepo na zingine zilikuwa zimejengwa hawaishi watu, wengine wamejenga wameweka tu vijana hapo, hakukuwa na hata na umeme wakati huo.
Miundombinu haikuwa kama ilivyo leo hii, hakukuwa kumechangamka kama kulivyochangamka leo hii. Kwa hiyo hakukuwa mahali kunakotamaniwa sana. Kwa hiyo wengine walikuwa wanajenga wanaacha, yani miaka unakuta mtu haishi, ameweka tu vijana, hata kumpata mpangaji ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo nyumba hata za kuishi bure zilikuwa nyingi, nyingine unakuta imekamilika kabisa, lakini wenyewe hawataki nini, hakuna umeme, alafu sijui kama kijijini fulani hivi. Kwa hiyo ina maana ukuaji wa kanisa lazima pia uianishe na idadi ya watu walio kwenye hiyo jamii. Kwa kama idadi inaongezeka sana, lakini kanisa ongezeko lake ni dogo, ina maana kanisa hilo lina hali ya kudumaa. Jamani, tuko pamoja? Kwa pamoja na kumshukuru Mungu ya kwamba ametusaidia tulikotoka ni mbali na tulipofikia ni mahali pazuri kuliko tulikotoka, lakini critical analysis inaonyesha kwamba tuko nyuma sana na hatukupaswa tuwe hivi. Jamani, tuko pamoja? Hatukupaswa tuwe hivi. Kama tungekuwa na ukuaji wenye afya unaotakiwa ulio sahihi, leo hii tusingekuwa hivi tulivyo. Idadi ingekuwa ni kubwa, uwezo wa kutenda mambo ungekuwa ni mkubwa, uwezo wa kutekeleza maono makubwa ambayo Mungu ametupa ungekuwa ni mkubwa zaidi. Sasa nayasema haya sio kwa lengo la kwamba tuanze kulaumiana kwamba anayesababisha ni nani, anayezembea ni nani. Hapana, ila nataka kwa pamoja tuiangalie TOC ya 2033. Amen. Maanake ni safari tunayoanzia sasa. Kuna mahali tumetoka, kama kuna mahali tulikosea, tunajifunza kutokana nayo makosa, tunarekebisha makosa. Tulikuwa tuna ujinga, vitu vingine hatuvifahamu. Mungu ameendelea kutupa maarifa, na sasa tunaanza safari kuelekea 2033. Hiyo ni miaka 7 ijayo. Amen. Na kwa nini 2033? Kwa sababu 2033 ndio mwisho wa mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Miaka hiyo 13 inaishia 2033. Baada ya hapo unatengenezwa mkakati mwingine wa miaka mingine, itakuwa ni mingapi? Wanajua viongozi wetu vile ambavyo Mungu atawapa hekima kwamba itakuwa ni mkakati wa miaka 10, miaka 13, miaka 15, miaka 20, miaka mingapi. Sasa hiyo ni kitiji. Sisi tunaweza kuwa na mikakati yetu ya kanisa la mahali pamoja, lakini kuna ile mikakati ya kitaasisi, yani taasisi nzima ya TAG. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Mungu ametupa maono makubwa sana. Tunazungumza habari ya kupanda makanisa yasiyopungua 100 ndani ya miaka 10. Lakini jambo hili tunalisema kiuhalisia tunashindwa kulitekeleza kwa sababu uwezo wetu uko chini. Mungu ametupa agizo. Hilo ni agizo, unajua maono ni agizo kabisa. Lakini hatuwezi, yani maono makubwa sana ambayo hatuwezi kutekeleza kwa nguvu tulionayo sasa hivi. Jamani, tuko pamoja? Tuna maono ya kuzalisha watumishi wengi. Tuna maono ya kufanya uinjilisti hasa hasa vijijini, kuwa na timu za kutosha za injili, tukazituma zikaenda zikafanya kazi huko na huko. Tuna maono ya kuhudumia kizazi kipya, huduma za mashuleni, vyuoni na vijana wengine ambao wako mtaani. Maono mengi sana tunayo, makubwa makubwa makubwa, lakini hatuwezi kutekeleza maono hayo kwa uwezo huu tulionao na kwa uchache huu tulionao. Hatuwezi. Hatuwezi. Kwenye maadhimisho ya mwaka juzi yalikuwa maadhimisho ya miaka 85 ya TAG na miaka 16 ya TOC. Nilisoma risala kwa wale watu makini watakuwa wanakumbuka.
Baadhi ya vitu ambavyo nilivitaja kama malengo, mojawapo ilikuwa ni la idadi, kwamba tuna maono makubwa na ili tuyatekeleze hayo maono makubwa tunatakiwa nguvu ya rasilimali watu iongezeke. Kwa hiyo nikatangaza lengo ya kwamba ifikapo 2033 tunapaswa kuwa si chini ya washirika 3,000, watu wazima pamoja na watoto. Wangapi wanakumbuka hilo? Wangapi wanakumbuka hilo? Ehe, wengi hamkumbuki. Sasa kama ukumbuki, basi ujue safari tulionayo ndio hiyo sasa. Kwa ninaposema TOC 2033, maana yake nazungumza TOC itakayokuwa ni mega church yenye washirika 3,000 au zaidi. Kwa neema ya Mungu tunaweza tukavuka hata malengo, inawezekana kabisa. Tunazungumza kanisa ambalo hatutakuwa kwenye jengo hili, maana tumeshaanza kujenga jengo kubwa zaidi, na inawezekana wakati huo itakuwa tuna tatizo la miundombinu kuto kutosha. Nilikuwa naongea na viongozi jana, nikasema Mungu anaweza akatushangaza kama tu sisi tukijitoa kikamilifu. Mungu anaweza akatushangaza, yani tunamaliza ujenzi na kuhamia, jengo limeshajaa, halitoshi. Yani hilo linaweza likatokea na huwa inatokea. Kwa sisi hatusubiri jengo liishe ndipo tuanze kufikiri tunalijazaje. Mikakati ya kujaza hilo jengo tunaianza sasa hivi. Na Mungu anaweza akatushangaza, narudia tena, Mungu anaweza akatushangaza, tunamaliza jengo ambalo tunaliona kama kubwa, yaani ile tunamaliza tu ndani ya mwaka huo huo jengo halitoshi. Naweza kuwa na ibada mbili, ibada tatu. Kuna wakati tulishawahi kuwa na ibada mbili, si kwa sababu jengo halitoshi, ila ni kwa sababu ya mahitaji ya watu, kwamba watu wengine ni rahisi kuabudu mapema, wengine ni rahisi kuabudu muda fulani ulioendelea kidogo. Lakini itafika mahali kama hatujapanua miundombinu, tutalazimika kuwa na ibada mbili, ibada tatu au zaidi. Kule Dodoma, kanisa linalochungwa na mtumishi wa Mungu Mkuyu, sijajua sasa hivi, kuna wakati walikuwa wana ibada tano, na mpaka leo yapo makanisa ambayo wana ibada 3, 4, 5, kwa sababu jengo halitoshi, inabidi mpokezane. Askofu mkuu wakati wa ule mpango mkakati wa kwanza alikuwa anatutabiria mafanikio makubwa sana kama tukijitia nguvu, tukakazana, tukatia bidii katika utekelezaji wa malengo yaliyomo katika huo mpango mkakati, kwamba itafika mahali kama hamna uwezo wa kupanua miundombinu haraka haraka, ibada zingine itabidi zifanyike mpaka hata Jumamosi. Yaani mnapishana, wengine waabudu Jumamosi ibada kadhaa, wengine Jumapili ibada kadhaa. Lakini nafasi ya kupanua miundombinu kama ipo, ndio hapo sasa mnapanua ili muweze kuwa na jengo kubwa ambalo linaweza lika accommodate watu wengi kwa wakati mmoja. Lakini tatizo ninalolipenda ni la kwamba hata mpanue vipi, jengo halitoshi. Yaani hilo tatizo zuri sana jamani, mimi naomba hebu tulitafute hilo tatizo. Amen. Ya kwamba mnapambana, mnapanua, ndani ya muda mfupi halitoshi, mnapanua ndani ya muda mfupi halitoshi. Yaani sisi iwe tuna yani tatizo la namna hiyo liwe linajirudia rudia, haliishi. Yaani tatizo la namna hiyo liwe halifanyaje? Haliishi. Kwa nini? Kwa sababu idadi ya watu inaendelea kuongezeka nini? Yaani tu katika jamii watu wanaendelea kuzaliwa, hata kama kuna ukimwi, hata kama kuna magonjwa, lakini bado idadi inaongezeka. Wewe fuatilia tu takwimu, hata hiyo sensa iliyopita hiyo projection baada ya miaka kadhaa, Tanzania hii itakuwa na watu wangapi? Dar es Salaam hii itakuwa na watu wangapi? Nitazifuatilia hizo takwimu, siku nyingine nitazileta, maana ninazo ofisini kwangu, sikuziandaa. Sasa ukiangalia projection hiyo ya kwamba jiji la Dar es Salaam baada ya miaka 10 pengine kuanzia sasa itakuwa na wakazi wangapi, ndio utaona kwamba kama hamfanyi mchezo, mnafanya kazi kweli kweli, maana yake kanisani nako inatakiwa wawe wengi, waongezeke. Ukubwa wa kanisa kwenye kijiji cha wakazi 6,000 10,000 haitakiwi iwe ni sawa na ukubwa wa kanisa ambalo liko kwenye jiji la watu milioni kadhaa. Sasa hivi jiji la Dar es Salaam lina milioni ngapi? Milioni 7. Unaona? Milioni 7. Sasa fuatilia makanisa ya Kipentekoste yote ni wangapi, unakuta kwamba yani ile ni sehemu ndogo sana walio katika makanisa ya Kipentekoste, makanisa kabisa watu waliookoka ni ndogo sana. Siku nyingine sasa nitaleta takwimu zote hizo ili tutiane wivu. Amen. Alafu sasa huko katikati kumejaa, huku ndio viwanja bado vipo vipo. Na ndio maana sasa hivi hata foleni za magari kuja ukanda huku, huku Mbagala, Kigamboni, foleni zimekuwa kubwa. Zimekuwa kwa nini? Kwa sababu huku sasa ndio watu wanahamia, wanajenga ukanda huu. Yaani hii Temeke hii na hii Kigamboni. Lakini huu mpaka huu unaotutenganisha Dar es Salaam na Pwani ni kama vile haupo. Kwa hiyo sasa watu wanajenga pia kwenda huku hii Pwani hii. Wanajenga sana. Kwa hiyo hii inakwenda kuwa jiji moja, na ndio maana sasa hivi mtu unapanda daladala, yani si Vikindu, sijui Kisemvule, sijui mpaka huko Mkuranga, gari mpaka huko Kigamboni. Si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo ina maana tunaweza tukawa na washirika wanatoka Mkuranga wanakuja kwa uwezekano upo kabisa. Si Kisemvule, si kwa nini? Kwa sababu miundombinu inaruhusu. Kutoka huku mjini sasa hivi ndio mwendokasi hii inakuja kupita hapo Kongowe. Unaona vile ambavyo ni rahisi watu wanaweza katoka hata huko katikati ya mji wakaja kuabudu Toangoma. Jamani, tuko pamoja? Sisi tunayaona haya. Tunayaona haya. Kwa hiyo mimi ninaliona kanisa la watu 3,000 au zaidi katika mwaka wa 2033 lenye miundombinu ya kisasa, kanisa ambalo mpaka wakati huo linakuwa limekwisha kupanda makanisa, yani kwa maana matawi yasiyopungua 100. Maana uwezo utakuwa unaongezeka kila mwaka. Kabla hamjafikisha hata 3,000 itakuwa tayari uwezo wenu mkubwa. Yaani mkishavuka tu hii 100, hii 100 na hii. Maana hapa tujazungumza wawajibikaji, unajua. Hii 190 na wanaotoa zaka, wanaotoa michango. Hebu niambie hivi kwa wastani ni kama watu wangapi hivi? 82, yani wanaotoa zaka, wanaohusika kwenye michango. Ukiangalia hata ile list ile. Mimi nimeangalia hata ya asubuhi ile list tu ya labda kwa sababu kama kuna walioongezeka, mimi ninayo ya lini, ni walio pledge hata kama hawajatoa kwenye mchango wa ujenzi ni watu kama 70 hivi. Sasa kama kuna walioongezeka kumefika 80 sijui, lakini ni watu kama watu 70. Lakini zaka nashukuru kwamba sasa hivi watu wanaendelea kuongezeka ule mwamko wa kutoa zaka. Lakini hapo nyuma tulikuwa tunacheza 20 na 30 na 20 na 30 na watoaji wa zaka. Sasa hivi tunafika kwenye ngapi? 72. Ya makofi kwa Bwana Yesu. Tumefika mbali. Tumefika mbali. Mungu ametusaidia, lakini ilikuwa tunacheza 20 na 30 na 20 na 30 na. Bwana Yesu atusaidie. Sasa ndugu zangu, safari hii kuelekea hiyo 2033 ya washirika 3,000 na mambo makubwa yao yamekwisha kufanyika, tunaianzaje hiyo safari na tunasafiri safiri kwa namna gani? Sasa nataka nikuletee haya ili kwamba yaweze kutusaidia. Kwanza kwa kuangalia ile potential tulio nayo, kwa maana ule uwezo tulionao ambao hatujautumia kikamilifu. Kuna mambo kama 7 kwa haraka haraka. Tuna rasilimali watu hao 190, na hiyo ni rasilimali muhimu sana. Ina maana leo hii mimi kama mchungaji ninapozungumza kuweka mikakati kwamba ifikapo muda fulani tuwe hivi, ni tofauti na yule ambaye anaanza hana mshirika. Lakini sisi tunaanza tukiwa tupo 100, yani karibia 200.
Alafu na rasilimali ardhi, kiwanja hiki jamani, sio kwamba kinatosha, bado tunahitaji zaidi, lakini kiwanja hiki kwa kulinganisha na wenzetu wengi ni kikubwa. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Wachungaji wenzangu wakija wanasema, I say, kwa kweli nyinyi kiwanja tunahitaji zaidi ya hiki, lakini tumshukuru Mungu kwamba tuna kiwanja ambacho tukipangilia vizuri miundombinu ni kikubwa. Tunaweza tukafanya vitu na vikaonekana na tukapata matokeo makubwa. Lakini tunayo majengo. Je, kama hapa tuko jamani, si ni mahali pazuri? Si ni mahali pazuri? Hata kama jengo limeshakuwa la muda mrefu, lakini ni jengo zuri. Tuko mahali pazuri na umekaa kwenye kiti kizuri. Lakini tuna nini? Zipo mali mbalimbali, PA system kama hiyo. Unaweza kusema natakiwa hiyo bora zaidi. Asante kwa mnataka kicho bora zaidi, lakini angalau hicho ambacho kina kiwango fulani unacho. Tuna vyombo kama hivi. Sasa hivi ndio hivyo tunajirusha kwenye mitandao, ni kwa sababu tuna kamera kama hivyo. Tuna kompyuta, tuna ofisi ile na vitendea kazi angalau vichache vya muhimu tunavyo. Tuna majengo kama yale ambayo yamebadilishiwa matumizi sasa hivi, lakini baadaye yatarudi kwenye matumizi yake. Madarasa. Yaani kuna mtu mwingine ingekuwa vitu kama vinahamishika, yaani anaanza huduma anahangaika abudu wapi, angesema mchungaji, naomba uniazime tu angalau darasa moja likawe kanisa. Yaani ile darasa lile ni kanisa, ni bonge la kanisa, mahali ambapo huduma inaanza. Bonge la kanisa. Sasa akija ambaye ndo ana struggle, ameanza huduma, hajafikia level zetu, anaangalia anasema, wenzangu wako mbali, yaani hili ni darasa tu, yaani mimi ningepata kama hii kichumba hiki ndio nianzie ibada, yaani ndio jengo la kuabudia. Sasa tulianzia hata sisi sebuleni, na hata nilipoanza huduma kule Iringa tulianzia sebuleni, na baadaye tuliponunua nyumba yenye nafasi kubwa, kiwanja cha kujenga kanisa, mahali tulipoanzia palikuwa ni kachumba kadogo, ndiko tulipoanzia ibada. Baadaye tukarekebisha mahali fulani, tukabomoa bomoa vyumba fulani hivi, ndipo tukapata angalau pakubwa kubwa kidogo. Kwa hiyo jamani, kuna mahali tumefika. Ndio hivyo, tunayo maji ya kwetu, kisima tunacho, umeme tunao, hatukuwa navyo hivi, sasa hivi tunavyo. Lakini kama hayo hayatoshi, ndio huo ujenzi ambao tumeuanzisha, hilo limsingi hilo tunaliona jamani. Simeona na huo mfumo unatengenezwa huo sasa. Wiki ijayo tu hapo tunamimina zege kwenye huo mkanda tayari kwa ajili ya kuinua nini? Kuta. Ukitia mkono wako kwa bidii kwa ajili kwenye hiyo kazi, ndani ya muda mfupi tunalo jengo jingine kubwa kabisa. Maana maamuzi unayo wewe. Hebu mwambie jirani yako, maamuzi unayo wewe. Alafu jiambie mwenyewe, maamuzi ninayo mimi. Yes, yani wewe unaweza kaamua tukae hapa muda gani kabla ya kuhamia kwenye hilo jengo kubwa na ambalo litakuwa zuri zaidi. Natoka utukufu hadi utukufu. Sasa hata hilo jengo ambalo litaisha, mimi naamini ndani tu ya mwaka huu na mwaka kesho tutakuwa tayari tuko kwenye jengo hilo jipya. Hiyo ni mtaji mkubwa, ni mtaji. Hata kama jengo hilo halitoshi watu 3,000, lakini jengo hilo linaweza likahudumia watu 3,000. Maana jengo ambalo linatosha watu 500 kwa wakati mmoja, si watu 500, watu 600. Hilo jengo likamilika litatosha watu 600 kwa wakati mmoja. Ikiwa na ibada tatu ni watu wangapi? 6 mara 3. Yes. Kwa hiyo kanisa hili linaweza likahudumia washirika au waabuduji 1800 kwa ibada tatu. Wakizidi mnaweka ibada ya 4, wakizidi mnaweka ibada hata ibada 5. Kwa ni mtaji. Lakini mkilijaza kanisa hilo na mna ibada mbili tatu, ni mtaji sasa wa kujenga miundombinu iliyo bora zaidi, mikubwa zaidi, ya gharama kubwa na utukufu mkubwa zaidi.
Maana si ni hatua kwa hatua, wapendwa. Kwa hiyo nimesema namba moja, tuna rasilimali watu, ndio sisi, watu wenyewe si ndio sisi. Namba mbili, rasilimali ardhi ni hiki kiwanja. Namba tatu ni haya majengo na miundombinu mingine ikiwa ni pamoja na madarasa na kadhalika. Namba nne ni mali tulizonazo hizi PA system na mali zinginezo. Namba tano ni maarifa. Sisi sio wajinga, Mungu ametufundisha mengi. Lakini namba sita, nia. Alisema Nyerere, akasema wakati huo sasa zile chokochoko zaidi ya mimi, akatoa hotuba akasema uwezo tunao na nia tunayo ya kumpiga Idi Amin. Sasa na sisi jamani, nia tunayo, na kama wewe hauna nia, pokea nia mpya kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe na nia kuanzia sasa katika jina la Yesu aliye hai. Uwe na nia hiyo katika jina la Yesu aliye hai. Kwa tukinia pamoja tutaweza kufanya makubwa, na ndio maana nasema hivi, kwa pamoja na kwa umoja tutatenda makuu. Hebu tuseme kidogo hiyo kauli mbiu. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Sasa useme hivi, tumempata Bwana na nguvu zake. Tumemtaka sana, tumempata, tunaye. Miaka 13 ya moto wa uamsho, tumempata Bwana na nguvu zake. Kwa pamoja, amen. Unaweza ukakaa chini. Kwa tukiwa na nia, tukaunganisha nia zetu, tukawa na nia moja, tutatenda mambo makubwa. Kuna mahali pengine utakuta watu wanajenga, utakuta watu wanafanya mambo fulani makubwa, utakuta watu wanapanda makanisa, utakuta hilo kanisa linafanya vitu vya ajabu. Alafu ukionyeshwa watu wenyewe wanaofanya hayo unashangaa, hivi hawa wamewezaje? Sasa nataka niwaambie, sisi TOC sio wanyonge. Sisi TOC sio wanyonge. Na kwenye jimbo hili sisi ni miongoni mwa giants. Kama hujui. Yaani sisi katika jimbo hili tuko ndani ya 10 bora. Yaani yale ukichambua makanisa angalau 10 yenye uwezo ndani ya jimbo la Kigamboni, la kwetu limo. Na wala alishiki namba 10. Mami sinafuatilia takwimu. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo sisi sio wanyonge. Na kuna mambo huwa tunafanya sisi tunaona tu kwamba kama hatujafanya kivile, lakini ukilinganisha mahali pengine, ala, hivi kumbe tuna hivi tunavyodhani tumefanya kidogo, kumbe tunakuwa tumejitahidi tumefanya. Na wana TOC tukiamua wao tunafanyaga vitu mpaka, yani si mnakumbuka ni mwaka gani ule tulisomesha watu 10? Yaani tu nilijia tu, naona Mungu anataka kutupa tu kama mtihani fulani hivi. Nasema tunasomesha CCKM wanafunzi 10. Alafu wakwetu wakajitokeza wangapi? Wawili. Nikasema lazima wawe 10. Kwa hiyo 8 tukatoa tukawalipia tena, hata hawakujua kwamba, maana mimi mwenyewe nilikuwa ndio mratibu. Tukalipia ada. Kuna wanafunzi waliolipia full, kuna wengine walipata sehemu. Kuna mmoja tu alinibana, lakini mwalimu niambie, kwani ni nani huyu aliyenifadhili? Akataka ajue hiyo siri. Nikamwambia ni kanisa la kwangu TOC. Akasema mchungaji, itabidi siku moja nije nishukuru. Bahati mbaya hajaja mpaka leo. Ila alikuja askofu alishukuru kwa niaba, si ndio? Mnakumbuka eh? Askofu wa jimbo alikuja na alishukuru kwa niaba. Kwa hiyo tukiamua tunaweza. Nadhani utaitikia kwa nguvu. Yaani nilisikia sauti ya mama Mshanga peke yake. Tukiamua tunaweza. Nasema tena, tukiamua tunaweza. Tuna nguvu kama mwanzo, tuna nguvu zaidi ya mwanzo, sio kama mwanzo.
Haleluya! Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Yupo Mungu atutia nguvu. Hatuko wengi sana, lakini namshukuru Mungu kwa hapa tulipofikia, si haba. Tukiwa na nia moja tunaweza kutenda mambo makubwa, na Mungu atatubariki ili ya kwamba uwezo uongezeke zaidi. Na nataka nikwambie hivi, kila mmoja ambaye atakuwa na mwamko na kutoa ushirikiano vizuri, anza kuhesabu maisha yako kuyalinganisha na huko ulikotoka. Utaona vile ambavyo Mungu anayaboresha siku hadi siku. Nakwambia hivi, yajayo yanafurahisha. Yajayo yanafurahisha. Hautabakia vile vile tu mnyonge mnyonge, maskini maskini tu, duni duni, hakuna. Hakuna. Kuna mahali Mungu anatupeleka. Na mimi mtumishi wa Mungu nimepewa agizo nikutamkie baraka, nikuombee baraka, nikuombee wewe utoke kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Nimepewa agizo hilo na nimekwisha kuanza kulitekeleza kwa uaminifu. Na namshukuru Mungu, nikifanya hivyo napata shuhuda. Japokuwa wengine hawasemagi, anashukuru kimoyomoyo au pembeni, lakini kuna ambao huwa wanakuja wanasema, mchungaji, asante, uliniombea au ulipoomba pale kanisani ukatamka hivi na nikaamini, nikalidaka ile neno, nimeona matokeo haya na haya na haya. Na napokea mpaka sadaka zingine za shukrani za siri. Yes, nakula jamani sadaka za shukrani kwamba Mungu, mchungaji, asante kwa maombi yako, Mungu ametenda. Nasema hii yes yes, inatiwa nasema hapa sasa nikazanage mimi kuwaombea watu. Yaani nimeshagundua mradi mzuri ni kuwaombea washirika wafanikiwe. Yes, yani tumewekwa kwa ajili ya hilo. Kwa nini niacha kazi yangu ya ualimu? Kwa nini niacha mambo mengine? Sasa yani mradi nilionao mimi ni kuwafanya wengine wafanikiwe. Alafu wanapofanikiwa, Mungu kwa connection hiyo ya mafanikio yao na mimi mambo yanakaa vizuri. Haleluya. Na kadiri unapofanya na mimi mambo yangu yakae vizuri, ndivyo ambavyo moyo unafurahi, unakubariki zaidi. Ukikubariki zaidi unainuliwa na unarudisha. Kwa tuna, yani ni hivyo tunarudishiana, ni kama mashindano fulani hivi. Haleluya. Jamani, Mungu ni mwema, yajayo yanafurahisha. Kaa TOC hapa usitoke. Hii safari ni ya baraka sana. Kuelekea 33. Na kutoka 33 Mungu anatupa maono mengine kuelekea huko kwingine ambako ni bora zaidi, kwenye utukufu mkubwa zaidi. Usitoke hapa. Mungu amekuweka kwa kusudi. Kwa hiyo safari hii sasa tunaianza kuanza na huo ufahamu ambao tumekwisha kufahamishana kwamba sisi ndio rasilimali yenyewe, rasilimali watu, alafu tuna rasilimali ardhi na rasilimali majengo, tunazo mali mbalimbali, tuna maarifa, tuna nia. Lakini namba 7 ipo neema ya Mungu. Neema ya Mungu inatenda kazi kwa mtu ambaye anakuwa ameamua kuchukua hatua kwa imani, kutii maelekezo na maagizo ya Mungu. Sasa hebu tuizungumzie hii safari kuelekea TOC ya 2033 itakayokuwa na washirika 3,000. Kuna shirika moja hivi au niite taasisi, ni taasisi wao wanajiita ni Natural Church Development, NCD, Natural Church Development. Hawa wamekuwa wakifanya utafiti kwa miaka mingi sana kuona makanisa yanayokuwa kwa kasi yana sifa zipi, yaani ni quality characteristics zipi zinazosababisha hayo makanisa yawe na hali ya kukua. Kwa hiyo wakagundua sifa nane. Sifa nane. Sifa ngapi? Nane. Sifa ya kwanza, makanisa hayo yanafanya kitu kinachoitwa empowering leadership, kuwezesha viongozi. Alafu namba 2 ni gift oriented ministry, huduma yenye kuzingatia vipawa vya watu. Kwa maana tunatakiwa kila mmoja tu ieleweke kipawa chake ni kipi na apewe majukumu yanayoendana na kipawa au vipawa alivyo navyo. Namba 3 ni moto wa kiroho, passionate spiritually.
Namba 4, mifumo ya kiutendaji, functional structures. Namba 5, ibada zenye uvuvio, inspiring worship services. Namba 6 ni vikundi vidogo vidogo, holistic small groups. Ndio hizo tunasema sasa ni vikundi vya seli. Seli inatakiwa iwe na watu kati ya 10, 15 hivi basi. Ikifika kama 20 unaigawa tena. Lakini namba 7 ni uinjilisti wenye kuzingatia mahitaji ya watu, need oriented evangelism. Na namba 8 ni loving relationship, uhusiano wenye upendo. Sisi kama washirika tunatakiwa kuwa na hali ya kupendana, uhusiano wetu uwe ni uhusiano ambao umejengwa katika upendo. Sasa ili tuweze kuyafikia hayo, kuna mambo matatu ambayo tunatakiwa kuyazingatia, na hapo ndio tutakuwa tukihitimisha ujumbe wetu. Jambo la kwanza ambalo natakiwa kulizingatia ili tuwe na sifa hizo, tukitimiza sifa hizo, kanisa litakuwa linakuwa kwa asili, sio kwa kulilazimisha, sio kwa mbinu za namna gani, hapana. Namba 1 ni kubadilishwa kifikra. Lazima badiliko la kifikra liweze kutokea. Kusoma Warumi sura ya 12 mstari wa 2, Paulo anawaambia Warumi kwamba wageuze kwa kufanya upya nia zao. Neno nia pale kwa Kiingereza ni mind, kwa maana ya akili. Hizo ndio akili au fikra. Kwa ni lazima badiliko la kifikra, badiliko la kimtazamo litokee. Hapo ndipo tunaweza sasa tukaanza kuwa na sifa hizo ambazo zimetajwa hizo nane. Ina maana safari yetu imeanzia 2008, tuna miaka 18. Sasa ni lazima tubadilike kimtazamo, kifikra. Ndio hiyo ambayo nimesema lazima tujifanyie critical analysis. Unaona, kama unafanya mambo yale yale kwa namna ile ile siku zote, utapata matokeo yale yale ambayo umekuwa ukiyapata siku zote. Ukitaka matokeo tofauti, ni lazima ubadili mtazamo, upate maarifa mapya, halafu ufanye kwa namna tofauti, ndipo utapata matokeo tofauti. Kwa kile ambacho nataka sasa tuanze katika, yani kusafiri nacho, ni haya mabadiliko yanayoanzia katika uelewa wako, fikra zako, mtazamo wako. Yani hii sasa inatujumuisha sisi wote washirika. Jamani, tuko pamoja? Ukisoma Mathayo sura ile ya 9 ule mstari wa 17, kimsingi unaweza kusoma ile fungu ambalo ukaanza mistari ya juu ukaendelea mpaka ya chini. Kuna issue ya viriba vipya na viriba vikuu vikuu kwa habari za divai mpya, kwamba Bwana Yesu akasema kwamba watu hawaweki divai mpya kwenye viriba vikuu vikuu. Kitakachotokea ni nini? Viriba hivyo vitapasuka na divai itamwagika. Sasa muktadha wa hayo ambayo Bwana Yesu aliyasema ni vile ambavyo Yesu alikuwa anapata upinzani mkubwa sana kwa washika dini wakati huo, Mafarisayo na Masadukayo, hao waandishi, watu wa dini ya Agano la Kale ya Kiyahudi. Bwana Yesu anapoleta ujumbe wenye nia ya kuleta wokovu kwa wanadamu, walikuwa wanapata mshtuko kwamba huyu analeta mambo gani haya, analeta imani potofu huyu. Walipata msuguano na upinzani mkubwa sana, na ndio hao walioshinikiza asulubiwe. Ni viongozi wa dini, unajua, wakaishinikiza serikali ya Rumi ambayo wakati huo ilikuwa inawakilishwa kule na nani? Na Pilato kama liwali, kwamba asulubiwe. Kwa sasa wale watu walihitajika badiliko la kimtazamo, badiliko la kiuelewa, badiliko la kifikra, ya kwamba yani Agano Jipya lina taratibu ambazo ni tofauti na Agano la Kale. Agano Jipya lina desturi ambazo ni tofauti na desturi za Agano la Kale. Sasa wao walishindwa kuchukuliana na hayo mabadiliko kwa sababu hawakubadilika kifikra. Kwa Bwana Yesu ndo hapo anawaambia kwamba Hauwezi ukachukua divai mpya ukaiweka kwenye viriba vikuu. Viriba ilikuwa ni mfuko, wanasema ni wine skin, ni mfuko wa ngozi ambao ulikuwa unatumika kuhifadhia divai. Sasa ule mfuko ambao ndo unaitwa kiriba sasa kwa Kiswahili, unapokuwa mpya una uwezo wa kutanuka, ile elasticity, ile kunyumbulika, ulikuwa unanyumbulika kirahisi. Kwa divai inapowekwa huwa ina ferment, yani ina chacha, sasa hilo neno kuchacha kwa Kiswahili pia kama sio zuri sana, ni kama kitu kinaenda kuwa kibaya, lakini ile divai tuseme kama inaumuka fulani hivi, kwa hiyo inatanuka. Sasa kiriba kipya, divai ile inapoumuka namna hii, kile kinatanuka kwa sababu kinanyumbulika, it is elastic. Lakini kikiisha kuchakaa, kimetumika kwa muda mrefu, kiriba hicho kinakakamaa, inakuwa ni ngozi iliyokakamaa. Ukiweka divai alafu ile divai ikawa inaumuka, inatanua kile kiriba, mwisho wake kile kiriba kinashindwa kustahimili, kinapasuka na divai inamwagika. Kwa hiyo kwa muktadha ule alikuwa anawaambia watu kwamba wakubali kuwa viriba vipya, maana agano jipya ni kama divai mpya. Ukiweka kwenye akili ambayo ina mtazamo wa desturi za agano la kale, lazima hiki kiriba kitafanyaje? Kitapasuka. Na ni kweli viriba vilipasuka. Ndio maana walimsulubisha Yesu, hawakuweza kucontain ile divai mpya. Sasa kwa muktadha wetu sisi, Mungu ametutoa, na ni Mungu kimsingi aliyetusafirisha toka hiyo 2008. Lakini umefika wakati ambapo Mungu anataka tubadilike ili afanye kazi na sisi kwa namna mpya, ili tupate matokeo bora na makubwa zaidi. Kwa hiyo nataka kwanza badiliko la nini? La kifikra. Bwana Yesu atusaidie. Sasa hivi viriba vipya, kiriba kipya kina namna mbili. Kwanza ni kile ambacho hakijatumika, kimetengenezwa hakijatumika, ndio kinatumika kwa mara ya kwanza. Lakini kiriba kipya kinaweza kawa ni cha zamani kilichochoka, halafu kinafanywa upya. Kile kiriba kinasafishwa vizuri ili kuondoa kama kuna vimelea na uchafu wowote, kinalowekwa kwenye maji kwa muda wa kutosha, na baadaye kikisha kauka kinapakwa mafuta ya mzeituni au mafuta mengine, kwa sababu mafuta yanakifanya kiweze kuwa laini, kisikauke kwa haraka. Kwa ni kiriba cha zamani ambacho kimefanywa upya na kina sifa za upya. Haleluya! Sasa niwaambie huu kweli ambao naomba asiwepo ambaye atajisikia vibaya. Wakati mwingine Mungu akitaka kuleta mabadiliko makubwa, akiona watu ni wazito kuelewa, huwa anawaondoa, anawaleta watu wapya. Wakati mwingine mchungaji anaweza akawa amepewa maono makubwa, alafu washirika hawamuelewi, wazee wa kanisa hawamuelewi, washirika hawamuelewi, anapambana, anaomba Mungu, sasa nifanyeje? Mungu sasa nifanyeje? Baadaye anashangaa wanachomoka, wanachomoka, wanachomoka. Anasikitika, kumbe ndio njia ya Mungu, kwa sababu hawa ni viriba vikuukuu. Anataka lete viriba vipya. Akiwaleta wengine, anasema yes, this is the pastor. Yaani huyu ndio mchungaji tulikuwa tunamtafuta huyu, hivi tulikuwa wapi? Mwenye maono. Yanatoka pamoja? Si mnaelewa mpaka hapo? Ehe. Kwa ninaposema hivyo, nasema kwa upendo kabisa ya kwamba ambaye amekwisha kuwa kiriba kikuukuu tangu 2008 tuko pamoja. Tangu sio elfu mbili, yani tuko pamoja miaka 18, tuko pamoja si miaka 15, tuko wewe ni kiriba kikuukuu. Jamani, huu ni ujumbe mgumu mzee Swai. Ni ujumbe mgumu eh? Maana hii Mungu ameshuhudia kwanza na mimi mwenyewe unajua. Yaani haya ningebaki tu na maono lakini bila kukubali kufanywa upya, mimi mwenyewe mchungaji nisingeweza kupokea yale ambayo Mungu anataka niyafanye ili matokeo yatokee. Nilikuwa nawaambia jana viongozi, nikasema mimi sasa hivi najifunza sana kutoka kwa vijana.
Mimi nimeshatumika tangu 2000, tangu 97. Nina miaka 28 kwenye huduma. Kwa hapa Toangoma miaka hiyo 18. Nilikotoka miaka 10. Kwa hiyo naweza kujivunia uzoefu. Mimi I have experience na uzoefu mimi wa utumishi wa miaka 28. Najivunia uzoefu, si ndio? Na umri si haba, na karibia 60. Lakini kuna vijana wanaoanza huduma baada ya miaka 3, 4, 5 wako mbali, wanizidi. Sasa unishauri niwaonee wivu na kuwapiga vita au nijifunze kutoka kwao? Ndicho ninachokifanya. Mimi sasa hivi walimu wangu ni vijana. Hata juzi tu nilienda kwa mtumishi wa Mungu ambaye yuko mbali sasa hivi, Buza huko. Alikuja chuoni, alinikuta wakati mimi naenda chuoni nikiwa na utumishi wa miaka 7. Ndio naenda chuoni. Yeye akaja muda mfupi akairisha akaondoka. Wito ulikuwa hujakolea sawa sawa. Alikuwa ni mwalimu, wakati aliomba tu ruhusa alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi. Amerudi baadaye akasoma, badala ya kusoma diploma akasoma degree. Alafu akaanza huduma. Alivyoenda kuanzisha kanisa mahali fulani panaitwa Mafinga, ndani ya miaka michache ile kanisa mpaka analiacha lilikuwa lina washirika nasema zaidi ya 400. Ametoka hapo amekuja Buza, kanisa ni la muda mrefu, walikuwa wana msingi kama sisi tulivyoweka msingi huu, lakini umelala kwa miaka kadhaa, kuna shida zilizotokea alafu ujenzi haukuendelea. Kiriba kipya hicho. Unaona? Akauza, alikuwa na shamba la miti, akauza miti akamalizia zile, no, anasema zile kuta zilikuwa zimejengwa kabisa. Ilikuwa imebaki tu kumalizia alafu na kupaua. Kwa hiyo akauza miti, pata si milioni ngapi, likapauliwa lile jengo, kalifanyia finishing. Kwa hiyo kiriba kipya kinaanza na kiongozi mwenyewe. Aliwakuta pale washirika 40 na leo hii kuna washirika zaidi ya 400. Wanakimbilia 500. Anasema 300, 300 nadhani. Wanakimbilia 500. Na ameshaanza kuprocess, ameshaanza kufanya mchakato wa kutafuta magodown ya serikali, kwa sababu kuna mifumo ambayo ameitengeneza tayari ambayo inakwenda, yani kunakwenda kutokea mlipuko wa ukuaji kiidadi. Kwa hiyo jengo pale halitoshi na hawatakuwa na eneo la kutosha kujenga jengo ambalo anatarajia kuwa na idadi hiyo ya washirika. Kwa hivyo ndio kumtembelea, ilikuwa tayari amesha process serikalini, kuna magoda ni njia gani, njia ile ya kwenda kwa airport huko kuna magoda ni mengi sana, kama yadi ambazo unakuta zina magoda zina nini hivyo ya serikali. Nafanya hiyo process. Sasa huyo nimemzidi kama miaka 10 katika huduma, karibia miaka 10. Maana mimi naenda nina utumishi wa miaka 7 ndio tunakutana naye chuoni, akaahirisha akarudi kusoma, alipomaliza ndio akaenda kufungua huduma. Kwa hiyo maana yake yote haya yamefanyika ndani ya miaka michache. Nadhani ni ndani ya miaka 10, yani haizidi. Huko alikotokea na hapa alikohamia. Kutoka washirika 40 kwa hapo, kutoka washirika 40 na sasa hivi ana washirika zaidi ya 300. Watu wazima 200 na nadhani 300 na hiyo ni pamoja na watoto. Kwa hiyo mimi ni senior kwake kihuduma, lakini ni senior kwake kiumri. Ni mdogo kwangu. Lakini nataka kuwa kiriba kipya.
Amen.
Jamani, tuko pamoja?
Amen.
Yes, nanyenyekea nena najifunza kutoka kwa wewe. Unafanikiwaje? Sio lazima kwamba amenizidi upako. Sio lazima kwamba amenizidi upeo wa kumjua Mungu na kufahamu neno la Mungu. Lakini vitu vingine ni mbinu tu za kibinadamu. Mbinu tu. Yaani kuna mifumo fulani na namna fulani na hivyo ambavyo yani ni kanuni ndio hizi ambazo sasa ninazisema hizi. Kuna kanuni tu fulani ambazo ukizizingatia unapata matokeo. Tuko pamoja? Najifunza sana. Na mpango wa kwenda kwa Timothy Mwita. Timothy Mwita naye tulisoma naye chuoni. Mimi nimeshatumika miaka 7, yeye ndo anakuja kusoma.
Akasoma diploma pale, akaja akasoma degree, ameenda kwenye huduma. Kuna mahali alianza huduma, baadaye akahamia Dar es Salaam, baadaye akaanza kwa ameanza huduma mahali fulani, baadaye ndo amehamishiwa kwa Makongo. Huduma inakwenda kwa kasi. Siku moja nitawapeleka wazee wa kanisa na baadhi ya watu tukajifunze huko. Natoka pamoja. Sasa huko kote ni mbali, HGCC. Unaona kazi anayofanya Heri fundisha. Safi. Maana angekuwa hana huo uwezo, ndio ile mtu anapokea kanisa liko hivi, ndani ya muda mfupi linafanyaje? Linaporomoka, lakini yeye linapanda. Hao ni vijana. Kwa ninayo orodha ya kutosha ya watumishi vijana wanaokwenda vizuri, najenga urafiki nao. Nasema nifundisheni. Hata hivi ambavyo nimeingia kwenye mitandao jamani, wanaonifundisha ni vijana. Ndio walimu wangu, na mimi nimekubali kufundishwa na vijana, na sio vijana tu, wengine watoto wangu. Umri ni watoto wangu wa kuzaa kabisa. Kama ana kitu cha kunifaa, kuna maarifa ambayo naweza nikapata kutoka kwake, I am ready. Kwa nikisema wale wa 2008, wa miaka 18 iliyopita, maana yake anajijumuisha na mimi mwenyewe. Mzee Swahi tuko pamoja. Ehe. Uzuri Mzee Swahi, unajua Mzee Swahi unamtaja. Mzee Swahi yuko very flexible, alafu mnyenyekevu sana. He is my friend, mtu mzuri sana. Mtu mzuri sana. Kwa hiyo nimesema hivi, ili kiriba kiwe kipya inatakiwa kiwe ni kile ambacho kimetengenezwa, hakijawahi kutumika, ndio kinatumika kwa mara ya kwanza. Hawa ni washirika ambao wanakuja kuanzia sasa, ambao hawana ule uzamani, hawana huo wanaoitwa uzoefu, hawana hiyo kwamba sisi bwana ndio tulio, hawana historia na kanisa, yaani wanaanzia hapa. Alafu wanapokusikia mchungaji, wanapokuta kuna maono, wanapoona nini, wanayadakia hapo, mnaanza nao hapo, hawajachoka kwamba tumetoka mbali, tumefeli mengi, tuliwahi kufanya hivi, tuliambiwa tufanye hivi, alafu ikawa vile. Kwa hiyo inawezekana hata zile feli zilizotangulia mlijaribu kufanya kile kafeli. Kwa hiyo mnakuwa na mashaka mashaka kwamba hiki na tena tunachokianza tunaweza tusifike popote pale. Ndio shida ya yule ambaye ni wa zamani. Alafu bahati mbaya wa zamani anaweza akamchachua na mpya kwamba wewe usijisumbue. Sisi ndio wazoefu, tunalijua hili kanisa. Mchungaji wetu sisi ndio tunaomjua. Wewe haumjui. Ngoja tukupe shule. Sasa shule ni ya kumharibu ili naye awe wa zamani. Usiloge watu, mwambie jirani yako kama wewe ni wa zamani usiloge watu. Usiloge. Mimi nimeshakuwa mpya jamani. Mimi ni mpya. Mimi ni mpya. Sasa wewe kama unabakia kwa wa zamani pole. Lakini mimi mpya. Kwa hiyo ni wa zamani sasa, ili naye awe mpya anatakiwa kubatilisha mambo ya kale. Akubali kufanywa upya. Akubali kuwa na mitazamo mipya. Abadilike kifikra. Akubali kuanza upya. Ya zamani unayasahau, unayachuchumia yajayo. Kama tulikosea tukafeli, sasa Mungu ametuongeza maarifa, hatutafeli tena. Hatutafeli tena. Kwanza hata nini, yani wanakuambia hata kufeli na nini, naye ni njia ya kujifunza. Ulijaribu ukafeli, ujaribu ukafeli, hautakiwi kuacha. Sasa maana yake una uzoefu fulani ambao ukiongezea sasa maarifa inakusaidia, kwa sababu una uzoefu hata wa kufeli. Maana kufeli nako ni uzoefu. Hutarudia ulioyakosea yakakuletea matokeo mabaya. Unajua nisikanyage pale, nisikanyage pale, nisikanyage pale, ni hatari. Kwa hiyo una uzoefu wa namna ya kujiepusha usifanye makosa yatakayosababisha ufeli. Jamani, tuko pamoja? Sasa nataka niulize swali. Ni wangapi wanasema mchungaji, mimi kuanzia leo nipo tayari kuwa kiriba kipya, haijalishi ni wa zamani au ni wa sasa, nataka kuwa kiriba kipya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazito. Sisi sote ni viriba vipya. Divai mpya ni hayo, ni utekelezaji wa maono, hata kama yalishakuwepo, ila ni namna mpya, ni ari mpya ya kutekeleza maono ili tupate matokeo chanya. Kwa la kwanza ni hilo la kifikra, lakini la pili ni badiliko la kimatendo, yani ni kukubali kutoka kwenye ukanda wa starehe, comfort zone. Toka kwenye comfort zone. Ukisoma Yakobo 22, ya 1:22 anasema tuwe watendaji wa neno, tusiwe wasikiaji wasahaulifu. Tuwe watendaji wa neno. Kwa hiyo badiliko la kimtazamo peke yake, badiliko la kifikra peke yake halitoshi kuleta matokeo. Ni lazima fikra mpya zisababishe matendo mapya. Ni lazima ufanye vitu vya tofauti ukiwa na ufahamu mwingine, ufahamu mpya, fikra mpya, mtazamo mpya. Ingia sasa kwenye matendo. Wakati mwingine unaweza kuwa una ufahamu, lakini kuweka ule ufahamu kwenye matendo, mazoea yanakulazimisha urudi kwenye matendo yale yale ya zamani. Unarudi kwenye comfort zone. Sasa ni lazima ujilazimishe kufanya vitu vipya mpaka vitu vipya navyo uvizoee. Sema amen. Nilikuwa nasoma miaka mingi sana wakati nilikuwa mwalimu wa sekondari. Kulikuwa kuna kitabu fulani hivi cha hadithi kama kinamhusu kijana fulani hivi alitoka kwenye familia maskini sana, lakini akawa na kipaji kikubwa sana cha mpira, ila alikuwa na matege. Yule kijana akachukuliwa mpaka na timu kubwa, akawa analipwa. Maisha yakabadilika kwa sababu ya mpira. Akawa na sapoti wazazi na ndugu zake, na akawa na ndoto kubwa sana za kufika mbali. Lakini kwa sababu alikuwa na matege sana, wataalamu wakasema kwamba kiwango cha uchezaji wa huyu kijana kinaweza kikaongezeka kama tukimfanyia operation, tukanyoosha hiyo miguu, hayo matege yakaondoka, kiwango kitaongezeka zaidi. Kwa hiyo akakalishwa chini, akakubali, shughuli ikafanyika, pelekwa hospitali, akafanyiwa operation. Operation yenyewe maana yake wanakata ile, yani ile miguu, maana yake ile mifupa ile sasa wanaikata, wanakata alafu wanaiunganisha ikiwa imenyooka. Wafanya operation, kata, unganisha, afunika vizuri mpaka apone. Sasa amepona vizuri kabisa, madaktari wamejiridhisha kwamba huyu sasa anaweza tena akarudi kucheza mpira, ni mzima. Anapojaribu sasa hata tu kutembea, hata kukimbia, anaona kama vile miguu sio ya kwake, maana hajaizoea hiyo miguu, alizoea ile miguu yenye matege. Yule kijana alipata sana shida ya kisaikolojia, akawa analia sana kwamba mimi sasa afadhali ningebaki vile vile na matege yangu, maana sasa nitachezaje mpira namna hii? Na nisipocheza mpira sasa maisha yatakwendaje? Nategemewa na wazazi, nategemewa na familia, itakuwaje? Kwa hiyo akawa anahuzunika sana, ikabidi awe anafanywa counseling na anafanyishwa mazoezi taratibu, anatiwa moyo, usiwe na wasiwasi, utacheza tu, hii ni miguu mipya, hujaizoea bado, ukizoea utacheza tu vizuri. Wanamtia moyo, wanampa mazoezi, wanamtia moyo, wanampa mazoezi. Baadaye alipozoea miguu, I say kiwango cha uchezaji kikadabo, akawa ni wanda katika soka. Sasa nataka nikutie moyo ya kwamba unaweza ukabadilika kifikra. Ni kama vile operation imefanyika. Huyu alifanyiwa operation. Operation ni pamoja na haya mafundisho, ni pamoja na maombi, ili kwamba ubadilike kimtazamo. Lakini kuingia kwenye matendo, upo uwezekano, kwa kuwa umezoea kufanya kwa namna fulani, upo uwezekano kurudi kufanya kwa namna ile uliyoizoea. Sasa ondoka kwenye mazoea, usiwe mtumwa wa mazoea, uanze kufanya kwa namna mpya. Kama ulizoea ibada za katikati sio za muhimu kwako, hauji, unabadilisha hayo mazoea kwamba ibada za katikati ni za muhimu. Kama ulizoea kwamba maombi yanahusu tu watu fulani, wewe si lazima uombe, unaomba wengine, unabadilisha hayo mazoea, unakuwa mwombaji na wewe. Kama ulizoea kuchelewa kwenye vikao au hauji wakati wewe ni kiongozi, unatakiwa sasa ukiisha kubadilika kimtazamo, kimatendo sasa uonekane kwamba wewe unajali.
Bwana Yesu atusaidie sana. Jumamosi iliyopita nikatisha kikao cha viongozi. Kati ya viongozi zaidi ya 30 walikuja watu 10 na kidogo tu. Ndio walikuwa 10 na kidogo tu. Lakini Roho wa Mungu akanitia moyo. Sema usiogope, huu ni mwanzo tu, unayo kazi ili watu wabadilike kifikra, wabadilike kimtazamo. Tukafanya tulioweza kuyafanya siku hiyo. Kawatia moyo. Nasema Jumamosi tena ijayo. Jana namshukuru Mungu tulikuwa wengi zaidi. Hivi tulikuwa wangapi? Tuliongezeka. Hatukufika hiyo 30, hatukufika idadi, kola mzima ni 37. Kama ni wote ni 37. Lakini jana tu 20 hatukufika kweli? 21 eh? Kwa hiyo unaona, na katika hao ambao hawakuja wengine walikuwa na udhuru, walikuwa na udhuru rasmi, wengine waliniomba ruhusa, wengine wamesafiri hivyo. Wengine hawakuja, nao wanakuja tu. Na mimi sina haja ya kuwa mkali kwao, ila natakiwa pia niwe mkali. Amen. Yes. Tutaelewana tu. Tutaelewana tu. Jamani, tuko pamoja? Yeah. Yaani ni lazima tubadilike. Usimchukulie Mungu poa. Na wala usimchukulie yule aliyetumwa na Mungu ili awe kiongozi wako, usimchukulie poa. Mnanielewa? Kwa hiyo kama haumchukulii kwa uzito aliyetumwa na Mungu, maana yake haumchukulii kwa mzito Mungu. Unatarajia ndio akubariki, ndio akulinde. Na huyu mtumishi wa Mungu ndio unatarajia ndio akuombee, ndio akutie moyo, akufundishe. Si unaona? Kwa hiyo lazima lipatikane badiliko la kifikra, lakini lazima tubadilike pia kwa maana ya kutoka kwenye comfort zone. Ifike mahali ambapo udhuru unapungua hata kama hautaisha kwa 100%. Unabakia ule ambao ni wa kweli, mtu yani amepambana sasa haiwezekani. Ameshindwa kabisa, na akijitetea unamuelewa kwamba ni kweli hajafanya makusudi au hajachukulia uzito. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo lazima tuwe serious kwenye kila kitu. Kuna mengine katika haya ambayo nimeyataja mimi, ambayo nimeyataja yale zile sifa 8 zile. Tunazikumbuka eh? Ya kwanza ni kuwezesha viongozi, ni wajibu wetu sote. Mimi natakiwa nikuwezeshe wewe. Umechaguliwa au umeteuliwa, natakiwa nikuwezeshe kwa kukupa mafunzo. Kwa ninao wajibu wangu na wewe unao wajibu wa kushiriki yale mafunzo na kuyatendea kazi. Na mambo mengine, kwa hiyo ni wajibu wa pamoja, yani we have collective responsibilities ambapo kila mmoja lazima aweze kuhusika. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Lakini namba 3 ni nidhamu, kuwa na nidhamu. Kuwa na nidhamu. Kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu, nidhamu ni mpango mzuri wa kutenda jambo au wa kufanya kazi, ni utaratibu mzuri wa kuendesha jambo. Lakini kwa tafsiri nyingine, nidhamu ni adabu. Sasa mimi natafsiri kwa namna hii kwamba nidhamu sasa ni kama kimsingi naendeleza tu hiyo tafsiri ambayo ni ya kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu, napoendelea kuipa uchambuzi hasa hasa kwa mtazamo wa kibibilia kwamba nidhamu inahusisha kujitawala. Kujitawala ile self discipline ile kujitawala ni hali ya kujidhibiti au kudhibiti asili ya dhambi ili uweze kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu kwa namna mbalimbali. Sasa namna mbili, ya kwanza ni kujishikamanisha katika mfumo wa kanisa la mahali pamoja. Kujishikamanisha katika mfumo. Kanisa ni mfumo, ndugu zangu wapendwa. Sasa ili tuweze kufanikiwa, kila mmoja anatakiwa kujishikamanisha katika mfumo huo. Ukisoma Waefeso sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 16, anazungumza habari za kuhifadhi umoja wa roho pale. Na kwenye ule mstari wa 16 anasema hivi: katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, kuukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Kwa msaada wa kila kiungo.
Kwa hiyo nidhamu hii ni uwezo unaotokana na Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu anakuwezesha, unaenenda kwa Roho, kwa maana kwamba wewe unajitisha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu akusaidie kudhibiti asili ya dhambi, matakwa ya asili ya dhambi. Matakwa ya asili ya dhambi, jamani, ndio hayo ambayo yanatajwa kama matendo ya mwili. Ukitawaliwa na matendo ya mwili, ndani yake huko kutakuwa kuna kiburi, kuna ukaidi, kuna ukorofi, kuna nini, tamaa mbaya na vitu kama hivyo. Lakini tukimpa nafasi Roho Mtakatifu, tukawa na hiyo ambayo inaitwa ni kiasi, kwa maana ya self control. Self control ni tunda la Roho. Maana yake tutapata msaada wa Roho Mtakatifu ili kudhibiti hali ambazo zingetufanya sisi tushindwe kuyafanya mapenzi ya Mungu, hali ambazo zingetufanya tushindwe kuwa watiifu na wanyenyekevu, hali ambazo zingetufanya tuwe wabinafsi na tushindwe kushikamana vizuri katika ule umoja wa Roho. Kwa hiyo nidhamu ni ya muhimu sana, nidhamu ni ya muhimu sana, na nidhamu hiyo inahusisha hali ya uaminifu na utiifu, loyalty kwa Kiingereza loyalty. Unakuwa loyal, unakuwa ni mwenye uaminifu na utiifu kwa viongozi. Kusoma Waebrania 13:17 na tutakuwa tukimalizia hapo. Bwana anasema watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, ili wafanye hivyo si kwa kuugua. Anasema maana wao ndio watakaotoa hesabu, ili wafanye hivyo si kwa kuugua, maana isinge wafaa ninyi. Kuwa na hali ya utiifu. Kwa hiyo ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, kusafiri kwa pamoja, kuyaendea mafanikio, kuendea kwenye hayo malengo ambayo kwa uongozi wa Roho Mtakatifu tumeweka, ni lazima tusafiri tukiwa tumeshikamana katika huo umoja wa Roho. Amen. Tunamshikamana katika umoja wa Roho tukiwa na hali ya utiifu, tukiwa na hali ya unyenyekevu, tukiwa na hali ya uaminifu kwa viongozi wetu, kwa sababu watu kadhaa ili wafanye jambo fulani au wafikie makusudi fulani ya pamoja, ni lazima waongozwe. Sasa usipoijali sauti ya kiongozi, kinachotokea baada ya hapo, kinyume chake ni vurugu, ni uharibifu, ni fujo, na hamwezi kufanikiwa. Inakuwa kama mnara wa Babeli ambao lugha tulipochafuliwa hawakuweza kukamilisha ule mradi. Na sisi tukimpa nafasi shetani achafue lugha, hatuwezi kufika popote pale. Lakini tukiwa na lugha moja, usemi mmoja, na tunanyenyekea kwa Mungu, tunanyenyekea kwa viongozi, mambo yataenda kwa wepesi zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tunapoenda kumalizia, labda niseme jambo hili. Niseme jambo hili alafu tunakwenda kumwomba Mungu na kuhitimisha. Tunakwenda kurudi kwenye mfumo wa seli. Tulikuwa na seli miaka ya nyuma, tukaunganisha kufanya zoni tatu, tukasema baadaye tutarudi kwenye seli. Wangapi wanakumbuka hicho kitu? Kwa wale wenzangu wa muda mrefu kidogo, asante sana. Sasa tunarudi kwenye mfumo wa seli. Sasa mfumo wa seli ili ufanikiwe, ipo nafasi ya kiongozi, ipo nafasi ya kila mwanaseli. Kwa hiyo ninawaomba sana, kama tumeweza kuelewa haya ambayo Roho Mungu ametupa kwa leo, tusafiri pamoja na mfumo wa seli. Ndio mfumo ambao umesababisha makanisa yote ambayo yamefikia viwango vikubwa, umewasaidia huo mfumo. Katika ile mambo 8, ni jambo la ngapi lile? Ndio hilo holistic small groups. Ni jambo la ngapi? Jambo la sita, vikundi vidogo vidogo. Kwa sababu hivi vikundi vidogo vidogo wale wanafanya kazi ya kuangaliana wao. Kwa hiyo kuna faida mbili. Kwanza wanaangaliana wao kwa wao, lakini namba mbili, vile ni vituo vya uinjilisti.
Ndio mnawashuhudia majirani, mnawashawishi waje kwenye ibada za seli, na baadaye ndio mtakaowashawishi waje kanisani. Kwa tunapoweka malengo ya kufikia idadi fulani, utekelezaji wake unafanywa kwa mfumo wa seli, utekelezaji wake unafanywa kwa mfumo wa idara. Tumeongea hayo jana kwenye semina, kwenye elekezi na kikao chetu, tuseme kwa hizi Jumamosi mbili, ya kwamba kila idara itakuwa na mikakati ya kuleta watu wa aina yao. Wanawake watafute namna ya kuleta wanawake wenzao, wanaume watafute namna ya kuleta wanaume wenzao, vijana watafute namna ya kuleta vijana wenzao. Yaani kwenye seli, kila seli itakuwa inapewa lengo. Kwa kiongozi wa seli anaongoza mikakati ya kusababisha watu waongezeke kwenye ile seli. Seli nyingine mtaanza pengine watano ngapi, lakini matakiwa standard ni 15. Mkifikisha 15 hiyo ni standard. Mnavuka, mkifika 20 hiyo seli ina haki ya kugawanywa sehemu mbili. 10 10. Alafu itoke kwenye 10 ifike 20. Ifika 20 inagawanywa sehemu mbili. Kwa hiyo kwa mfumo wa namna hiyo, ndani tu ya mwaka unakuta mmeongezeka sana. Ndani ya miaka miwili, ndani ya miaka mitatu, ndani ya miaka 7 unaweza kukuta kwamba hilo lengo la 3,000 tumekwisha kulivuka. Lakini nataka uwajibikaji wa pamoja ulioratibiwa. Ndio hapo hiyo point inayosema functional nini zile yani ni watendakazi ambao wanakuwa wameratibiwa, mifumo ya kiutendaji ya na mangapi ile? Namba 4, mifumo ya kiutendaji, functional structures. Kwa hiyo kile ambacho tunakisuka sasa hivi, tunasuka hizi functional structures, mifumo ya kiutendaji, kuanzia mchungaji kiongozi, wachungaji wasaidizi, wazee wa kanisa, viongozi wa zoni, ndio hao mashemasi. Sasa itakuwa ni nani? Kutakuwa na viongozi wa zoni na kutakuwa sasa na hizo seli, lakini kuna hizo idara. Mifumo tunakwenda kuisuka vizuri na isibaki tu kuwa kama picha tu fulani. Nataka hiyo ni kweli ni functional. Functional maana yake inatenda kazi, ambapo kila moja atatakiwa kujua wajibu wake ni nini, na awe motivated, awe na msukumo wa kiutendaji, na awe na shauku ya matokeo, atie bidii ili matokeo yatokee. Kwa kufanya hivyo, ndani ya muda mfupi tunakuwa tumefika mbali kabisa. Swala la kupanda makanisa sijui 100 hilo litakuwa ni jepesi. Tutamshukuru sana Mungu tutakapoona kwamba tunapata hayo matokeo inapofika hiyo 2033. Simama kwa miguu yako. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inahuisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu, neema ya Mungu ni kubwa mno, neema ya Mungu ni Hebu funika macho yako, shusha mikono yako. Nataka wewe tu ambaye unasema mchungaji, nimekuelewa. Unasema mchungaji, nipo tayari kujishikamanisha katika mfumo ili ya kwamba badiliko litokee, ili ya kwamba tusafiri hii safari kuelekea 2033. Unahitaji neema ya Mungu akusaidie, maana kuelewa umeelewa, lakini unahitaji neema ya Mungu ya kiutendaji kutoka kwenye comfort zone na